Dunia yetu ya karne ya 21 inahitaji usiri mkubwa sana. Usimwamini kila binadamu unayekutana naye kiasi cha kumweleza kila kitu chako. Wazee wa busara wanasema, ukiacha Mwenyezi Mungu anayekupa pumzi, mtu mwingine wa kumwamini ni mama yako mzazi. Jifunze mambo matano ambayo haupaswi kumwambia mtu, ukiyazingatia na ukayafanyia kazi, utafanikiwa haraka sana. Jambo la kwanza, weka siri mapato yako. Epuka sana kuyaweka wazi mapato yako kwa watu wengine, kwani mapato yako ni siri yako. Kwa mfano, mshahara wako ni siri yako mwenyewe, lakini inashangaza mtu mwingine anaona ni jambo la kawaida sana kiasi cha kumweleza kila mtu. Bwana yeye, mimi napokea kiasi kadhaa, kipato changu cha mwezi ni hiki. My friend, chonde chonde, jitahidi usiongelee sana kipato chako kwa watu wengine, kwani hakuna mtu anayefurahishwa na kipato chako tofauti na wazazi wako. Jambo la pili, weka siri malengo yako. Ukiongelea sana malengo yako, mara nyingi unaweza usifanikiwe. Ni kama unatia gundu hivi. Kwa hiyo, nakushauri jaribu kupanga mipango yako mikubwa kwa asili na watu waje waone mafanikio tu au matokeo ya mipango yako. Ukifanya hivi utakuwa mtu wa matokeo sana na mtu mwenye mafanikio makubwa. Jambo la tatu, weka siri matatizo ya familia yako. Kila familia hapa duniani na matatizo yake. Hata iwe vipi, jaribu kutunza matatizo ya familia yako, maana huwezi kujua utakayemsimulia atachukua hatua gani kati ya kukusaidia au kuendelea kukudidimiza. Japokuwa ni kweli, yapo baadhi ya matatizo yanahitaji ushirikishwaji wa baadhi ya watu. Kikubwa angalia mtu utakayemshirikisha kama hatokuangusha kwa namna yoyote ile, na ndo umwelezee tatizo lako. Vinginevyo utaishia kudidimia pasipo kupata msaada au kupata ushauri ulioutegemea kutoka kwa mtu uliyemweleza shida yako. Jambo la nne, ukitoa msaada kwa mtu jitahidi sana usitangaze. Maandiko matakatifu yanasema kutoa ni moyo, si utajiri. Sasa kipi kinachokuwasha hadi uende ukatangaze fulani nimemsaidia, fulani nimempa kiasi kadhaa? Naomba tuelewane vizuri. Ukitoa msaada kwa mtu jitahidi sana usitangaze. Japokuwa kuna jambo la kushangaza, kumekuwa na wimbi kubwa la watu kupenda kutoa msaada ili wapate sifa kwa watu wengine. Hapo wanakosea. Toa tu kwa siri, utazidishiwa na Mwenyezi Mungu, na ndiyo atakayekusifia na kukulipa zaidi. Jambo la tano na la mwisho, weka siri vitu unavyomiliki. Vitu unavyomiliki kama nyumba, magari, pesa, viwanja na vingine vingi, usiwaambie watu, wataona unajikosha tu au unawatambia kulingana na hali walizonazo wao. Kwa namna nyingine, wataona kama una majivuno fulani kutokana na mali ulizonazo. Mwisho, natumaini somo hili litakuwa limekupa umakini katika maisha yako. Sasa ni wakati wako wa kuyaishi mambo hayo matano kama nilivyoyaeleza hapo awali: mapato yako, malengo yako makubwa, matatizo ya familia yako, ukitoa msaada, vitu unavyomiliki. Hivyo vyote unapaswa kuviangalia kwa jicho la pili katika maisha yako.